Nam, asante sana kuungana nasi. Waziri mpya wa madini na uchumi wa baharini Hassan Joho amesema wizara hiyo itaimarisha juhudi za kutafuta maeneo zaidi yaliyo na madini kote nchini ili kurahisisha shughuli za uchimbuaji. Joho ambaye alichukua usukani wa wizara hiyo leo alasiri amesema atahakikisha madini yanatayarishwa ili kuwapa Wakenya thamani kubwa badala ya kuyauza kama mali ghafi. Akizungumza katika hafla hiyo, waziri anayeondoka Salim Mvurya ambaye amehamishwa hadi Wizara ya Biashara na Uwekezaji alisema iwapo sekta ya madini na uchumi wa baharini itastawishwa kikamilifu italeta mapato zaidi na kutoa nafasi zaidi za ajira hasa kwa vijana, kwani tayari sekta hiyo imepata mafanikio yakiwemo ujenzi wa maabara za kupima madini.
Minerals we have in the country that can be for value addition within, it happens in that manner so that we don't export raw materials all the time. And I'm happy with the fact that you've already started that journey. For example, with the investment in Taita Taveta. This is a conversation that we must have as a country. And one thing that we'll continue to do is even to encourage local private equity, because these are great opportunities. And I think Kenyan people must tap into them.
Mining and blue economy are very critical to our economy. They are part of the pillars in the fourth medium-term plan. And therefore, as you take over, for us in investment and trade, we'll be working with you very closely to inspire the investments in these three state departments.
Na serikali inalainisha mkakati wake wa kitaifa kuhusu bioanuwai ili kuambatanisha na mifumo ya kitaifa na kupunguza uharibifu wa mazingira. Katibu katika idara ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Dr. Festus Ngeno anatoa wito wa ushirikishi wa wadau wote wanaohusika na utekelezaji wa azimio la Kunming Montreal kuhusu mkakati wa bioanuwai na kuhakikisha matumizi mwafaka ya rasilimali. Alisema haya wakati wa ufunguzi wa kongamano la kitaifa kuhusu ushirikishi wa mkakati wa kitaifa kuhusu bioanuwai.
Huku ikiwa imesalia chini ya miezi mitatu kuandaliwa kwa kongamano la COP 16 kuhusu hifadhi wa viumbe hai litakalofanyika mjini Cali nchini Colombia mwezi Oktoba, Kenya inajizatiti kutekeleza maazimio muhimu ambayo imetia saini. Kufikia sasa, Kenya imewasilisha malengo yake ya kitaifa kwa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu bioanuwai na sasa imezindua mbinu ya ushirikishi ili kuharakisha utathmini na uboreshaji wa mkakati wa kitaifa kuhusu sekta hiyo.
Developing national targets consistent with the 23 global targets will enable the evaluation of conservation measures, effectiveness, allowing policymakers to adjust strategies as the need as it may be.
Mbinu hizo zitaongozwa na kanuni za ujumuishaji, kuheshimu majukumu ya taasisi husika, kufanikisha ubora na usawazishaji katika utoaji maamuzi, pamoja na kuhakikisha kaunti zinanufaika na rasilimali za kiasili.
Provided for community benefit sharing. So I think it is important the partners are here. I will talk to my colleague PS Wildlife to make sure if an amendment, you guys, the Wildlife Act, if an amendment could be done, it is possible that you provide so that now you will have a way of supporting the community.
Wizara ya Mazingira pia imepanga kubuni kamati maalum ya kitaifa itakayohakikisha maoni ya kila mwananchi yanatiliwa maanani na juhudi zinashirikishwa ipasavyo.
This time, we are going beyond the strategy. We are going to develop an implementation framework. This secretariat, this team seated here and others will participate in that. Then you can correlate together in a target as partners, as stakeholders, and run away with it.
Kwa mujibu wa azimio la Kunming Montreal kuhusu mkakati wa bioanuwai, hatua za dharura zinapaswa kuchukuliwa ikiwemo kurejesha angalau 30% ya nyenzo za maji ardhini na mifumo ya ekolojia ya baharini kufikia mwaka wa 2030. Sarafi Nairobi, Darubini.